Kwa majina naitwa Mathias Daqaro Matia. Nilikuwa katika nafasi ya ugombea ya udiwani kata ya Masakta, wilaya ya Hanang. Kitu nachokilalamikia ni kubadilishiwa majina. Majina yangu ambayo ninayatumia ni Mathias Daqaro Matia, na kwenye kile kitambulisho kikaratasi cha kura cha kupigia kura nimeandikwa Martini Daqaro Kamnang, na niliomba pale kusaishiwa haya majina, wakasema hayana shida, we omba kura jitambulishe. Nikamwambia hii itapindisha kura yangu, wakadai hapana, sisi hilo ni kosa la maandishi, tutalirekebisha. Sasa ni kitendo ambacho nimekiona hakina uhalali. Mimi nashauri kwa sababu haikutendeka haki, ninaomba kura irudiwe.
Ninaitwa Marco Martiniani Kia, ni mtiania kwa nafasi ya udiwani kata ya Masakta. Ninafahamu kwamba tuligombea, tulitia nia watu watatu kwamba nafasi hii, akiwepo Mathias Daqaro, Tobias Gitianga na mimi Marco Martiniani Kia. Ngaza kwa sababu kwenye fomu wagombea majina yalivyo, kwa mgombea mwenzangu alitumia Mathias Daqaro Matia. Na kwenye fomu ya uteuzi ninaamini tuliteuliwa, tulikuwa wote kateshi, wote majina yalikuwa sahihi, hamna jina lililokosewa. Lakini siku ya kupigiwa kura inakuja jina ya Martini Daqaro Kamnang, ambalo niliona pia binafsi lilikuwa nina changamoto kwa kuwa alikuwa jina langu, nilinyamaza. Ingekuwa ni jina langu limekosewa vile ningelalamika, kwa sababu jina ambalo sijajaza fomu, sijateuliwa kugombea nayo, ni kweli ni jina ya nyumbani, nani aliyeipeleka? Na ofisi iliyochapisha majina ya wagombea imeipata wapi jina hilo? Binafsi niliona uchaguzi una dosari kwa kipengele hicho, japokuwa na mwenzangu aliuliza baada ya kuona jina lake aliogopa, alitaka uchaguzi uahirishwe, lakini wasimamizi walipiga simu wilayani kwa msimamizi mkuu wa wilaya ambaye ni katibu wa wilaya, na akatoa maelekezo kwamba endeleeni, ajieleze kadiri watu watakavyofika, awe anataja jina lake. Na kweli kabla uchaguzi hujaanza alipewa fursa ya kujieleza kwa wale wachache waliokuwa wamewahi, lakini baada ya hapo msimamizi wa wilaya pamoja na msimamizi wa kata hawakutoa tena fursa ya kila baada ya dakika 10 au dakika 20 kujieleza kwa wapiga kura kwamba jina limekosewa. Yawezekana pia imeharibu uchaguzi au kuna njama imetumika, hatutajua sisi, isipokuwa niliona binafsi isingekuwa haki, na kama ndio kwangu ingekosewa tusingefanya uchaguzi asubuhi ile pamoja na maelekezo ya wilaya.
Kilichotokea hakijatupendeza kwa sababu jina ambalo lililotangazwa kwenye uliotia nia ameandikwa Mathias Daqaro Matia, lakini jina lililokuja naitwa Martini Daqaro Kamnai, jina ambalo halipo.
Nasema nilisikia hilo na nikaelekeza kama alikuwa kwenye orodha ya wagombea basi ajitambulishe na aendelee kupigiwa kura, kwa sababu wote wanafahamiana. Na ndio sababu kama mkurugenzi wa uchaguzi nilitoa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi eneo husika na mkurugenzi wa eneo husika kwamba huyo ajitambulishe mbele ya wapiga kura wote na aombe kura zake kama ilivyokuwa na apigiwe kura. Au kwa sababu ameshindwa ndio inaleta mtafaruku. Kwa nini ilete mtafaruku? Na si amepigiwa kura? Mimi sione kama kuna tatizo hapa. Ingekuwa amezuiwa kupiga kura au kupigiwa kura hapo kweli, lakini hajazuiwa na amefanya jinsi nilivyoagiza na amepigiwa kura, kwa sababu si watu wanamfahamu. Kibaya angekataliwa, hiyo ndio mbaya. Sisi tumemtambua na anatambulika na tukatoa rai, anafanya uchaguzi na amefanyiwa na amepigiwa kura. Hamna anacholalamikia hapo, analalamikia kushindwa tu, na yeye pia anajua utaratibu wa kulalamika. Kulalamika sio kwa waandishi wa habari.